Kujoin, sisi tutaendelea, then kipindi kitaendelea, then watatukuta on the way. Mr. Julius, karibu kwa ajili ya kuanza presentation. Karibu.
Um, asante sana Mr. Bisheko. Kwa majina naitwa Julius Sekaja. I'm a Ugandan who sometimes based in Uganda and also Tanzania. Kipindi cha leo nitajaribu kuchanganya Kiingereza kidogo. Nafikiri mtoto akiongelesha unaweza kumwelewa vizuri. Sijui kama mtanielewa vizuri, lakini nitajitahidi. Mnanielewa vizuri?
Tutakuelewa, tutakuelewa vizuri.
Mnanisikia? Ah, anajua so I don't know kama unataka niache video au tuongee tu tuendelee hivyo hivyo. Topic nilipewa. Asante sana Mr. Bisheko kwa kunitafuta na kuniambia nione namna ya kuwa tunaongelea topic ya leo. Si kwamba mimi najua vitu vingi sana, lakini kwenye maisha ni kushauriana kila wakati. Tunapitia maisha mengi sana, sometimes unakuta uko kwenye sehemu ambayo unabana sana vitu vingi, kila mtu anakuangalia kama provider, then unajiuliza je, what will I do? Sometimes una kazi, una watu wengi wanakusubiria kupokuwa unawasaidia kila kitu, una watoto, sometimes una watoto, wanaweza kuwa bado hujapata watoto, lakini you will provide. When I was growing up, my dad kuna kitu alikuwa ananiambia kila wakati. Alikuwa ananiambia kitu ambayo nataka kushare na nyie. Alikuwa ananiambia as a man you always have to manage. The man means manage. Man manage. Kila wakati mwanaume unatakiwa kuwa kwa kila kitu unapata unakuwa na solution sahihi kwa kila kitu. That's why man is man. Man is to manage. So akiwa ananiambia ukipata changamoto yoyote kwenye maisha lazima ya kufanyaje kumanage. Sasa unajikuta sometimes kwenye maisha kinanyoka. We know very well life has ups and downs. Lakini je, unaweza kufanyaje? Unaweza kuamka asubuhi unakuta ofisini kwako kuna watu wamekuandikia vitu ambavyo vinatajika nyumbani, sometimes hujaacha chakula, watoto sasa hivi tumeingia kipindi cha watoto kurudi shuleni, unakuta bado hujalipa ada, unaanza ku you know, pata ile pressure. Kitu cha kwanza mimi nataka ni share na kupitia experience yangu. Kitu cha kwanza na kinanisaidia sana, I always try to relax. Najua relaxing sio kitu ambayo kila mtu anajifunza how to relax. Ukiwa na vitu vingi sana vinakubana sana, cha kwanza huwezi ku solve problems ukiwa na pressure kubwa sana. Lazima utulize akili kwanza, because ukipandisha akili itapanda kichwa kinaweza kitapasuka. Sijui kama mnaelewa mdogo mdogo, au ukiwa na pressure nyingi sana zimekubana. Unajua kwenye maisha unaweza kuwa mwanaume, najua kwenye platform tuna wanawake pia. These days providers, sometimes the ladies provide as well, men provide. Of course we know men are role yetu ya kwanza ni kuwa the first providers, lakini these days unaweza ukajikuta wewe ni dada nyumbani, una majukumu, kuna mabinti nani, una vitu vingi vya kufanya. So hii issue the first people ya targeting leo ni wanaume, lakini hata nyie pia mna majukumu pia, mna maisha pia kama binadamu. Sisi wote ni binadamu, so kwa hiyo tunaangalia namna kuwa tunaweza kuwa tuna akili tunaweza kutumia mental health yetu vizuri kupitia hizo. Tuongelee kwanza.
Mr. Julius, naona network ime stuck. You're not audible. Ah, naona nadhani mtandao wake utakuwa una shida kidogo. Let's give some time hapo alafu aweze kujoin. Network inaweza ikawa ina shida kidogo.
Can you hear me?
Yes, yes, karibu, karibu.
Okay. Aya. Nilikuwa nasema kwenye maisha lazima tuwe na changamoto. Pressures lazima ziwepo kwenye maisha wakati wote, na kitu ya kwanza ni kukubali kwamba pressure zipo. Usiamke asubuhi unakuta kuna vitu vingi sana vinakusubiri, wanakupigia, wanakupigia, halafu uanze kuhangaika, uanze mpaka unakataa, you fail to even calls, sorry, you fail to even pick calls za watu because unaona pressure nyingi sana. Pressure ni kawaida na lazima tujikubali kwamba pressure zipo, lakini how do we manage pressure? Sometimes unaweza kuwa na pressure, una kazi au hiyo kazi unayo haiwezi kusaidia kulipia vitu, madeni, kulipia majukumu yako nyumbani, kulipia vitu vyote ambayo unapambana navyo. So kwa hiyo what do we do? Cha kwanza, mwana kazi, lazima uwe na kazi. Hata ukiukosa kazi ile ya kuajiriwa maybe huwezi kukaa kwenye maisha bila kuingia. Sababisha wanaume wengi kuwa hawana kazi. Tuna tunakagua kazi sana. Kuna kazi nyingine wanaona siwezi kufanya, unaona mimi standard yangu sasa niko kwenye hii level. Sometimes kwenye maisha unatakiwa kuwa unaweza kuwa unapitia like you try different things in life. Opportunities zipo nyingi sana kwenye maisha. Kwa mfano, ukisema leo unataka kutafuta kazi niingize pesa, unaweza kutoka pale ukasema sina kazi ile kabisa nimesoma au ile napenda, lakini ukitoka sema nataka kutafuta kazi, kwanza tuna ndugu zetu nyingi sana. Huwezi kukaa kwenye maisha bila marafiki, na unakuta marafiki wengi wana companies nyingi sana wamepata opportunities employment. Sasa kwa hiyo cha kwanza, how do I make sure that I get those connections to help me to find work? Mpigie simu muulize brother Julius, Mother Bisheko, brother Steven, kuna kazi yoyote anaweza kufanya. Usimuulize kwamba kuna kazi ya mtu ambaye amesoma kosi yangu ya degree au masters au nini. Kazi mwanaume anaweza kufanya kitu, unaweza kuanzia popote. Sometimes you can work as a restaurant attendant, you can work in a hotel as someone who serves. It doesn't mean kama unaona maybe ukikaa kwenye mtaa, maybe kama unaishi Arusha, ukiwa mtaa wa Arusha watu watakusema. You go to Moshi, ukienda Moshi hamna mtu anakujua, lakini ukifika kule you be humble. Kwa mfano, kuna watu wengi sana wanasafiri, wanakuta mtu ametoka mbali, ametoka mkoa mwingine, ametoka sijui Singida, ameingia Arusha. Arusha hamna mtu anamjua na mtu anamsema, ataingia kwenye restaurant, hata anaweza kupata hata sehemu ya kulipia hela ndogo sana kulala. Kia kwanza nataka tukubali employment, lazima mwanaume uwe na kazi, kazi yoyote ambayo unaweza kuingiza pesa hata kidogo. Hicho kikubali, ukisema sawa, naingiza hela. Kitu kingine lazima tufanye, nataka tuwe na budgets ambayo ziko realistic. Mara nyingi sana tuna hizo hela zetu tunaingiza, unajikuta una vitu vingi sana unataka kutumia hizo hela zako na unapata mshahara wako.
Kwa mfano wa laki, laki is 100,000, lakini huyu jamaa ana familia, ana watoto wawili, ana mke na wanakaa kabisa, wana maisha yao. Na unakuta kuna mwingine anaingiza milioni 2, milioni 3, lakini ana pressure nyingi sana kuliko huyu anaingiza 100,000. Unajua kwa nini? Wewe unaingiza milioni 5, lakini bajeti yako milioni 5, lakini una bajeti ya milioni 7 au nane, ingiza ni 100,000. Kia kwanza ni kujitambua, kujua mimi niko hivi, mimi mshahara wangu iko hivi, income yangu iko hivi, na vitu ambayo natakiwa kulipia hiki na hiki na hiki. Kia kwanza, pressure ya kwanza, kama una mtoto au una majukumu, chakula. Unaweza kukosa chakula, lakini kama unaweza kupata chakula tayari umesha nyoka. Unaweza kupeka kufanya bajeti yako, unajua kama una mke unamwambia mke wangu, kwa mwezi huu tuna bajeti ya chakula hivi. Sana sana wanaume tuna opportunities tunapata. Kuna unaweza kukuta una mke wako anajua namna ya kutengeneza kutumia hiyo bajeti yako na anafanya vitu vikubwa mpaka anapata na change. Kuna wanawake wengi wana hiyo gift ya kutengeneza kuwekeza pesa vizuri. Sasa wewe hizo hela mwambie nina laki kwa kila mwezi, mwambie ukweli, nina laki, lakini hiyo laki kwa kila mwezi lazima tujipange. Hii laki tusaidie, tutoboe, tuwekeze kidogo tuweze kwamba ni mwaka mmoja tuwe tu mwaka wa pili tuweze, kuna kitu, kuna biashara nyingine tunafungua, lakini mwanzo unajikumbuka kabisa, hizo ni hela zetu za kweli. Cha kwanza ni to be realistic, kujitambua, kujua mimi ndo hivi na hivi, to know who you are. Ukijitambua kwanza itakusaidia. Usijione kama wewe ni tajiri na bado hujatajirika. Lakini ukijitambua, ukijua mimi hela zangu ziko hivi, itakusaidia sana even kwenye savings. Kingine kwa Kiingereza naweza kusema monitor your cash flow. Monitor your cash flow. Jua cash flow yangu nikipata hela kuna vitu ambayo lazima nilipie chakula, kama hamjajenga nyumba, sehemu ya kulala, hivyo ni basics, those are basic needs that are must. Kuna vile vingine ambayo vinaweza kuwa luxury, sio vitu ambayo it's a must to have. Kama kununua maziwa unaweza kuta you can have milk in a week once, it's not a must, lazima unywe maziwa kila siku, lakini chai unaweza kuwa unahitaji chai. Sugar is not a must to take sugar in tea. Sometimes kama hamna hela lazima. So cha kwanza ni kujitambua, kujua mimi ni mtu sahihi, kipaji changu ndo hiki, hela zangu kwa muda huu ndo hiki, hivi nakusaidia kupunguza stress. Kingine, prioritize essential spending. Kuna vile vingine amesema, kuna zile priorities za kwanza, unasema hivi ni muhimu sana, hivyo ukifanya itatusaidia sana. Avoiding unnecessary debts sana kwenye maisha. Hata ukiuliza matajiri sana watakwambia fanya chochote to avoid debts, uwe debt free cause debts hiyo ni kama prison. Kuna namna unajikuta umebanwa sana, unakuta huyu anakudai, huyu anakudai, huyu anakudai, hata ukipata hela tayari kuna malipo kibao. Sa what does that mean? It means tunarudi pale pale matumizi. Cha kwanza nilianzia pale, kuna watu walikuwa bado hawajaunga kwenye mtandao. Lazima mwanaume au mtu wote upate kazi. Kazi zinapatikana, kazi zipo, lakini shida yetu tunakagua kazi. Kuna kazi nyingine watu tunaziona kama ni hazifai kwa sisi. Then I gave you secret, you can shift from one town to go to another town. Uanze kazi ambayo ziko casual. Hizo kazi ambayo ziko casual zitakusaidia sana kujenga maisha yako, kupata hela kubwa sana. Kwa mfano sisi naweza kukupa experience ya sisi Uganda. Sisi Uganda kuna Central Region, kama Central Region kuna Waganda na cultures nyingi sana. I'm from Buganda region, one of the cultures are in Central Region. Lakini kuna wale watu wengine zamani walikuwa wanatoka kule mbali, wengine wanatoka Rwanda, wengine wanatoka kule Southern, wanakuja Central, wanajua Central kuna opportunities. Sasa huyu mtu anakuja kwanza, atakuja nyumbani akwambia, naona una ng'ombe, nataka unisaidie kufuga ng'ombe yako. Huyu jamaa atafuga ng'ombe, atafanya majukumu ya nyumbani, mwisho wa siku atawekeza, atanunua kiwanja, ataanza kujenga. Lakini aliingia kama mtu ambaye ana kazi hata kidogo, Kule nyumbani kwake anafanya vitu vikubwa sana kwa hiyo hela kidogo anapata. So kwa hiyo ukiona sehemu ambayo unaishi ina there's a way you feel like you won't be recognized because sometimes ni ngumu sana watu wa nyumbani kukuona kama wewe ni mtu sahihi. Wanaweza kuona "Ah, huyu jamaa paka anabeba mapochi, anafanya hivi." Wewe stick to your goals. Sana sana hiki kitu kinatunaribu sana. Unakuta watu wanataka wakuone kama wewe ni tajiri, wewe ni mtu kama hivi. It's your mental health that we are talking about. Kesho ukikosa chakula, ukikosa maisha mazuri, ni wewe unasuffer. Sasa hamna mtu mwingine atakuwa anapata ampitie hizo changamoto. Kingine nataka kuongelea ni reviewing a pricing strategies. Kwenye pricing lazima ujue kama unanunua chakula, usiende kuingia gharama kubwa. Unajua mimi hela zangu ni ndogo, usiende supermarket, usiende village, usiende supermarket kubwa. Kwa mwanzo, kuna muda utapata hela nzuri, utaenda supermarket, sukari utanunua nani kule supermarket kubwa, lakini wewe kama umejitambua, unajua muda wangu, hela zangu, sahi bajeti yangu iko hivi. Enda kwenye soko ambayo zina kwanza soko zetu Africans we are lucky. Unaweza kukuta zile soko ambayo tunaziona kama za kawaida sana zina bei nzuri sana. Utakuta wanakuuliza nyanya za 500 unapata nyanya 10 na zinakusaidia kama siku mbili tatu. Na kumbuke tumeanzia na kuambia kuna ule mtu ambaye anaingiza laki. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukosa kuingiza laki kwa mwezi, lakini sana sana tunajikuta majukumu yako na mpaka 700,000 mpaka unakopa. Understand? So kwa hiyo the pricing should be very important. Wapi unanunua vitu, unielewa? Hivyo tunaongelea ile you are provider, how are you providing at home? Una school fees kama shule pia unataka kulipia ada. Shule ziko nyingi sana, lakini fanya homework ujue, okay, nataka the best education for my child, naipata wapi? Ya kwanza unataka kupunguza matumizi. Wewe utakuwa mwalimu wa kwanza watoto wako. Mtoto utampeleka shule ambayo inalingana na bajeti yako, lakini kuna vile vitu ambayo utafanya pia kabla hujafika kwenye hii level ya kupeleka mtoto kwenye shule ambayo zile zina the best quality education. Mtoto wako utamfundisha vitu vingi kwa una uwezo wa kufanya. These days kuna internet, kuna a lot of like information online. Kipindi cha COVID wazazi walikuwa wanafundisha watoto online. Kuna shule najua zilikuwa zinatumia online platforms pekee, lakini mtoto anafaulu mpaka anapata anafanya mitihani, anapata the best grades. Unaona, unatumia the cheapest unatumia the cheapest avenues but you're getting education that is quite inalingana na wale ambayo wanalipa ada kubwa sana. So pricing is very important. Look at how you spend, how do you use your money. Unapata hizo changamoto, you can seek financial advice. Kuna watu wengi unaweza kumuona, unaona kuna namna anapambana na maisha yako, unamuona maybe ana watoto wake au ana familia yake, au zamuulize, je, dada unafanyaje? Kombo na mimi napata changamoto sana, nikipata hizi hela kabla sijamaliza hata wiki zimeshaisha. Wewe unafanyaje? Naona mimi na mshahara mkubwa kuliko wewe, lakini wewe umeshajenga nyumba, umeshafanya hiki na hiki na hiki, unafanyaje? Kingine kuna watu these days wanafanya, kuna hivi vikoba. Unaona vikoba ni kitu kinaonekana kitu cha kawaida. Kuna vikoba vingi ambayo ukiingia, kwa mfano ukiingia kwamba leo unaweza kuwa unaingiza hiyo 100,000 kwa mwezi, lakini kikoba kwa kila wiki unalipa kama 15,000, 20,000 kwa kila wiki. Hiki kikoba ingiza hizo hela, inaweza kuwa inaumiza sana, lakini pambano iweke. Mwisho wa mwaka utakuta hiki kikoba, wakivunja kikoba utapata 2 milioni. Ukipata hiyo milioni 2 tayari una uwezo wa kununua kiwanja sehemu. So unaona hii 100,000 yako wameweza kununua kiwanja after one year. Kuna viwanja hapa Tanzania najua kuna viwanja hata 500,000, hata 600,000. Leo unaweza kuona kiko mbali sana, lakini mji unazunguka kila mwaka development zina expand. Utajikuta hiyo sehemu ulinunua 1 milioni au 500,000, sasa hii imefika milioni 8 au milioni 10 au milioni 20. It's something that appreciates very fast. Lakini kumbuka Ulitumia hela ndogo sana. Mimi nataka kuongelea wale ambayo unatumia the lowest budget to do things. How do you make sure that hiyo hela ndogo unazalisha mpaka inakuwa kupunguza stress? Tunataka kupunguza stress such that we don't get stress. Akili yetu iwe sahihi, because the biggest challenge we get is sometimes unafanya vitu mpaka unaumia, unakuta pressure nyingi, watoto wanataka hiki, mke wako anataka hiki, kama wewe ni mwanamke una majukumu nyumbani, watu wanakufata, wanakupigia simu. Kia kwanza, understand who you are. Kama kuna kitu huwezi kufanya, mwambie mama, kwa muda huu mama, siwezi. Dada, siwezi kutumia hizo hela. Usimwambie nitakurudia, nitakupigia baadaye, because wanajua wewe una hela, unataka kuonesha familia wewe ndo. Yeah. Leo ukipata changamoto watakimbia sana sana. Kuna famili nyingi sana unaweza kuta kuna mtu mwingine wanamkimbilia kwa wanafikia na hela, wengine ambayo wanafikia hawana hela, hawezi hata kupigia simu kuambia oh, tuna kikao. Hapana, watakusema huyu ana kitu. For that time it is okay, let them think the way they think, it's no problem. Because you are protecting your mental health, my brother, my dear sister. Huyu muda utafika kufika hiyo level. Kingine nataka kujua in life how do we compete? Tuna compete kwenye maisha? Competition ambayo unaweza kuweka kwenye maisha yako ni ile ambayo unaweka malengo yako. Kuweka malengo ndio competition tunaongelea. Wewe jitambue, sema mwaka huu nataka, mwisho wa mwaka nataka competition kunasemea kwenye maisha. Mbona amenunua Land Cruiser, wewe bado unaendesha baiskeli, unataka unaanza kukopa hela mpaka wewe upate IST. IST umeinunua lakini una hela ya kupata service, kufanya service. My brother, my sister, nobody cares whatever you are doing. Kila mtu ana stress zake. Wewe fanya malengo yako. Kama bado hujafikia hiyo level ya kuendesha hiyo gari, it is okay. Tumia daladala, tumia tembea. Kama unaweza kununua baiskeli, hiyo ni usafiri, itakupeleka. Kuna level utafikia, utanunua gari, utanunua ya pili, utanunua ya tatu. Lakini my brothers and my sisters, ile tabia ya kufanya competition na watu wengine iachana nayo, itakupoteza sana. Competition ambayo unaweza kufanya kwenye maisha yako ni malengo ambayo unaweka kukusaidia kwenda mbele. Lazima uwe na malengo. Ukianzisha mwaka kama una celebrate birthday, personally kama mi binafsi, my birthday is my time to reflect about my life. Sio siku ambayo nitaenda nitatoka nitaenda kula bata, sijui niende huku. Kwanza that day I'm scared. Kwa nini? Nakuwa kila birthday celebration it's not a celebration, it's a reminder about who you are. Jiulize, nimefika wapi? Nimepoteza miaka mingi, kuna vitu nimefanya. Appreciate it, it's good to appreciate whatever you've done. Ni kizuri sana, lakini sometimes it's a reminder for me, it's a reminder that I have goals. Kuna zile goals ambayo za 5 years, kuna zile ambazo za 10 years, kuna zile ambazo unafanya kwa kila mwaka unakuwa na goals una set. Lakini angalia kwamba nikifika hiyo birthday yangu, mimi birthday yangu inakuwa mwezi wa sita, thank God. Inakuwa karibia na zile financial years za serikali. Wewe unaweza kufanya in your own style, lakini fanya hayo malengo. Cha kwanza nataka kuwa remind sana sana ndugu zangu, msikubali kuwa mnafanya competition za familia. Najua kwa mfano, najua there are some of you are Chagas. Chagas, you have a culture where every December Chagas wanaenda Moshi, unatoka kila wakati mnaingia kwenye familia. Mkifika pale nyumbani wanaanza kuuliza, ha, we mwaka huu umefanya nini? Eh, mwaka huu umefanya nini? We mwaka huu. Hiyo ni vizuri sana kwa inasaidia kupush. Lakini sometimes watu wengi sana wamepoteza maisha kupitia hizo pressures. Anajikuta hata familia haiendi, anajua akifika kunyumbani watamuuliza mambo mengi sana. My brother, my sister, your life, your goals, your mental health.
Hiki nataka tuwe tunajua kabisa kila siku. Hao watu wengine wanakuweka hizo pressure, lakini hamna mtu atakusaidia. Kama kuna familia inaweza kukupush, kuna familia zingine ambayo zinaweza kukusaidia. Unakuta kaka wako, dada wako wanakusaidia, maybe wanakukopesha hela au wanakujenga, that's nice. Lakini kuna wale ambao maisha yao ndio wanawajenga wenyewe. Kwa mfano, me I'll give an example. Me I was born alone. I was born alone. My mom died when I was 8 years. I was alone. In life most of my years I've been alone. So hata nikitaka kitu, nina watu wachache naweza kupigia simu. So kwa hiyo lazima nijue mimi ni nani, nataka nini kwenye maisha, malengo yangu, wapi nataka kwenda. Sasa mtu akinipigia ananiambia usifanye hivi, ufanye hivi, mi lazima nijue mimi unaniambia kama nani, unanisaidia au kuna kitu unaniambia kinanisaidia kujenga maisha yangu, au unanishauri au unanicommand. Je, wewe ni nani kwenye maisha yangu? Mwisho wa siku ukipata ugonjwa wa akili au ukipata shida yoyote, utakuwa hospitali mwenyewe. Hata wao hamna mmoja ataweza kuletea chakula, utapambana mwenyewe. So kwa hiyo kila siku jitambue, remind yourself, who am I? What do I want in life? Nimefikia wapi? Nimekosea wapi? We make mistakes every day. Sometimes unajikuta not everyone is good at managing money. Kuna wengine ambayo wana shida na kusave na nini na nini, lakini ukiwa unajua hizo shida zako, pambana nazo kila siku, we fight because every day tunapambana to be better because we are not perfect. The only person who is a perfect is above us, ni Mungu tu, lakini binadamu hata wale ambao tunatamani tuwe kama matajiri na nini, wana shida nyingi sana. Unaweza kumwona na hela nyingi sana, lakini ana matatizo maybe ya familia au ya afya au ya nini. Kingine kinaita kwenye hiyo point ingine, health should be a big priority. Wewe unaweza kuwa una hela, unapambana kama vile unasema unemployment, bado sina kazi, kazi yangu sijakamilika vizuri, lakini your health, you don't take care of yourself. Unakula kila kitu, unakunywa kila kitu, like you need to know wewe ni nani. Sasa ukipata ugonjwa na una hela, hizo hela utapata wapi? Si utakufa maskini. You understand? Lakini ukijua mimi sina hiki, sina hiki, lakini maisha yangu iko hivi, naenda hivi kila siku, nikipata ugonjwa sahihi, hata insurance sina. Unaweza kukuta hata hela ya Panadol una. Sometimes unakuwa nazo kuza hela zinakuja zinaenda, ni kitu kawaida. Today you can wake up you have 100 million. Then tomorrow, cause majukumu ni mengi. Nimekuambia watu wawili, unakuta huyu mmoja leo ana laki, anaendesha maisha yake na laki, ule mwingine ana 5 million, lakini wewe unakuta huyu wa laki ana maisha mazuri sana, kuna kitu ana master. Wewe wa milioni 5 umeshaiona, wewe umeshafika kule. Mwisho wa siku ukipata challenge, you don't know how to live a life like the other guy. Sometimes you know this life is not fair. Unaweza kujuta maisha amekuweka kwenye that corridor where you have to live in that life. Eh? Hata watoto, wazazi ambayo una watoto, lazima watoto wajue namna ya kuishi maisha yote. Sometimes you have to do it intentionally. Kila wakati mtoto akiomba dadi nataka hiki, unamwambia hey, nakununulia. Oh, sometimes hata ukiwa na hela mwambie leo hatuna hela, nikienda kupambana, kuna vitu nafanya, nikifanya nipe kama wiki moja mbili, najua na nisaidie kuomba pia, Mungu atatusaidia kupata hela. Mtoto ataomba isi, unajua hela zipo pale, lakini unamsaidia kupata ile discipline. Kwa mwisho wa siku atakusaidia pia kusave. Kuna siku utamwambia my son, hiyo baiskeli unataka nitakununua mwezi wa sita. Atasubiri kwanza, ameshajifunza namna ya kuwa patient. Lakini wazazi these days, because Mungu amekupa hela, unataka kila kitu. Mtoto akisema hivi nataka hiki, akisema hivi nataka hivi, mami I want this, you give, mami I want this. Time is going to come and you won't have that, utakufa stress. Hao watoto they will be the biggest stress that you have, because kuna maisha umeshawazoesha ambayo that is not permanent, because we are not living in heaven, my dear brother. You're living on earth, and on earth it's a war. Leo una, kesho una. That's a must, it's a reality. So lazima ujitambue na familia yako. Mkiwa mumepata, let them understand wakati sahi we have. And sometimes ukiona they are getting too much, Kiswahili wanasema mazoea. Ukiona kuna mazoea mengi, My dear brother or sister, pull a little bit because unataka waende na ule mfumo. You're not trying to be mean. I'm not trying to say that be mean. Lakini this is the life we are living in. Na hizo issue ambayo zimesababisha kwa sana sana kuwa tunakuwa na stress. The single people sometimes unajikuta because unamwona rafiki wako ameoa, mwingine amepata mke, wewe unajikuta bado hujakuwa, I mean, okay, unasema nifanyeje? Marry you, and then you say yes because you're desperate. No, you're not desperate. It's not a must. It's not a must that you have to get married at a certain period of time. But kila sometimes we put a lot of pressure on our minds, on our heads. Nataka mwaka huu lazima niowe. Uowe na nani? Utapata huyu mtu atakuumiza kichwa, utaumia sana. Take your time. Take your time. Get that person ambaye atakusaidia kujenga maisha yako. Mnaweza kuanzisha maisha kama rafiki without even getting any intimate. Mnafanya biashara pamoja, mnajitahidi, mkiona hapo tayari mshaona, mshajua kabisa tunaweza hatuwezi. Mkiona sawa, mnaendelea hivyo. Mkisema, you know what, I think let's take this another level. Lakini usifanye kitu ambayo unajiumiza mwenyewe, my dear brother and sister. Wewe fanya vitu ambayo unaweza kwa wakati. Narudi pale pale where I said, set your goals. Competition yako ni goals zako. Usifanye competition na watu wengine. Mimi binafsi, I don't compete with anyone. I don't want to know whatever you're doing. I will appreciate, I will learn from you, but I have my goals. Period. Saidia. It has to be me. Kama una watu wanaweza kusaidia, good, you are blessed. Mshukuru Mungu. Lakini live a life knowing that this is my life. It is my responsibility. Cause kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana responsibility zake. So kwa hiyo, as I'm trying to also finalize this, kitu kingine nilikuwa nataka kusisitiza kwanza sana, maintain a positive mindset. Sana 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 watu tunakuwa sijui kama sijui kusema tamaa, lakini we doubt. Sometimes you doubt yourself and sometimes you doubt una Mungu. I don't know kwa Kiswahili you can interpret it in a way, doubting where you unasema sijui kama kinawezekana, mimi nimepambana vitu vingi, nimejaribu hiki akifanye. Rafiki wako anakuja kwambia jaribu hiki, lakini maisha yangu sijawahi, hata familia kwetu hamna mtu hajawahi kufanya hivyo. My dear, be positive minded kwenye kila kitu. Wewe kila siku sema nitafanya, nina uwezo wa kufanya, nitafanya. Basi. Na ukifanya tayari you've talked to the energies around you that una uwezo. Utajikuta whatever decisions you're making zinakusaidia pia kuwa unafanya kile kitu. But every time ukiwa unafanya maamuzi lakini you're not deciding, you are off and on. Kusema nitaweza kweli? Ah, oh, nijaribu hiki. Ukiamua amua. Sometimes life is about risk taking. Kama umeona signals, umefanya research, of course do your research, check out things. When you say I'm going, move, don't look back, just go. Because when you go, utajifunza vitu vingi, utapata changamoto zitakufundisha, lakini umesha amua, umepata maamuzi mazuri. Kitu sana sana kinasumbua watu, making decisions to move on. That is one of the challenges tunapata sana kwenye maisha. Unajikuta you're broke because you are always living in fear, because you think you cursed because of the families. My dear, if you believe in God, huwezi kupata hizo curses. Kila siku kama unamuombea Mungu, unamwambia Mungu nataka hiki na hiki na hiki. Mungu maisha yangu iko hivi na hivi. Atakusikiliza, atakuonesha, sometimes Mungu may not say yes. Kuna prayers ambao kuna my son there's a song they sing sometimes, they say sometimes God answers yes when I pray, sometimes God answers no, answers wait when I pray, sometimes God answers no when I pray, but I know he always answers when I pray because he loves me. Mungu anaweza kusema hapana, anaweza kusema ndio, anaweza kusema subiri kidogo, lakini hivi vyote Anakupenda, anajua changamoto unapitia, anajua kabisa vitu unafanya. So kwa malengo yako, kama unafanya kitu unaona kuna namna kinaenda, just know that maybe there's something that God is communicating to you. Lakini kia msingi sana, kama nimesema, kuwa positive minded kwa kila wakati. Usikate tamaa, rafiki wangu, usikate tamaa ukiwa unaendesha kufanya kitu ki friends. Sometimes inaweza kuwa ngumu. Ukiona you're not getting the right friends, give the, leave that for now. Just give it a break. Lakini tutafute marafiki ambayo watatusaidia. Kuna marafiki rafiki anaweza kusaidia hata kukupa maamuzi mazuri, anaweza kukupa hela za kuanzisha, anaweza kutumia njia yote kuambia maybe let's do this, maybe jointly tufanye pamoja. Because sometimes when you get the right friends you move faster. Kama ni biashara, kama ni kazi, naweza kuambia najua hiyo kazi unaiogopa, maybe ni kazi na changamoto, maybe wanaume, maybe your girl, wanaume wanasumbua. Unaweza kuambia rafiki wako twende pamoja, tukienda huko tutapambana, tutakuwa tunajua, tunakuwa marafiki, tutasaidiana. Ukipata changamoto nakusaidia, ukipata changamoto moja mdogo mdogo mnaenda. Lakini pata marafiki ambayo watakusaidia, na sana sana get a friend who is better than you. Get a friend who is better than you. Anaweza kuwa better than you in money. No, money is just a tool. Hela ni fedha, ni just ni kitu cha kutumia kufanya vitu vingi, lakini the best wealth you can get, mindset nzuri. Ukiwa na mtu ambaye ana mindset nzuri, ana positive mind, ana energy ya kufanya vitu, hiyo ni utajiri sahihi. Huu utajiri utasaidia sana nyie wa pamoja mfanye vitu vingi. Kuna matajiri wengi wameanzisha biashara kwa kuwa marafiki. Unaona hiyo biashara ya Twitter that was sold by Elon Musk alinunua. Au watu walikutana mtandaoni, walikuwa na chat kwenye social network, wakawa marafiki, wakakutana fiza iuza, wakafanya vitu vingine. So marafiki wanasaidia sana, lakini upate marafiki ambayo wako sahihi, usipate mtu yoyote. Kingine, usiwe mwenyewe kila wakati, hata ukiwa unafanya maamuzi. Mimi nikwambia, of course I've been alone but I have friends I consult. Nina mentors wangu, I have my mentors I consult. Some of them are not even, we've never met, lakini tunaongea, unamwambia hiki, anakwambia oh, jaribu hiki, unamwambia hiki, anamwambia hapo subiri. Sometimes anakuambia hiki kitu subiri, maybe for a year, don't make that decision. Akiona maybe it's a big move, mnafanya research, anakushauri anafanya hivi na hivi. So ndio maana nakwambia tafuta rafiki ambayo yuko juu ya wewe kidogo, hata advice atakupa advice ambayo zitakusaidia kukulift ukipata changamoto. They say a friend in need is a friend indeed. Rafiki wako ambayo unahitaji ni urafiki sahihi, lakini huyo rafiki unampigia kila wakati, unampigia simu akwambia jamaa wangu ha, sijui, lakini pambana kila wakati. Wewe jiulize, kweli huyu ni rafiki wangu? Kila mtu ana issue zake, lakini anaweza kuwa hajakusaidia na hela, lakini amekupa advice nzuri au amekupa connection nzuri. Because in life social capital is the best capital you can start with. Social capital ni wale watu, utajiri ni watu, lakini si kila watu ni utajiri. I think you would understand that. Kuna watu watakusaidia kupata utajiri, kuna watu hawezi kusaidia. Utajiri unaweza kuwa kwenye ndoto, kuna kwenye mind, kwenye fedha. So usitake uangalie utajiri kama ni hela tu. Unaweza kuwa tajiri kwenye vitu ambayo watu wengine hawana. Maybe umefanya maamuzi mazuri, maybe people come to you to get certain knowledge. That's wealth as well. Kingine, as I'm finishing my presentation, review your financial performance regularly. Kila wakati angalia, je, matumizi yangu ilikuwaje? Nimekosea wapi? Eh? Hizo pressure zitapungua, pressure zitapungua. Lakini imeanzisha pale and by all means, mwanaume lazima upate kazi, lazima ukuwa unaingiza hela. Utaishi vipi? Utaishije bila hela? Tafuta kazi. Asante sana. Kama najua tuna muda mchache, lakini nataka tu um, to share that then, kama kuna maswali na chochote Tunaweza tukatumia huu muda ambayo umebaki.
Yes, naona mtandao pia haujakaa vizuri sana kwa upande wa Mr. Julius, lakini tunaweza tukakubali wote kwamba presentation ilikuwa ni nzito. Ilikuwa ni nzito. Kama unakubaliana na mimi just react to any reaction kwamba the presentation was on point. Yeah, yeah, ninaona reaction ndiyo, sawa kabisa. Okay. As tunavyosubiri kidogo mtandao wake uweze kurudi vizuri na tuweze kupokea baadhi ya maswali, lakini pia comment ama uzoefu, mtu anataka kushare experience yake based on the title ambayo tuliyokuwa nayo siku ya leo, unaweza ukawa ni muda sahihi. Ninaona comment hapa, kwa kweli nimeiona hiyo reaction yeah.
Sijaiona, nimekuwa nimetoka kidogo. Kama unaweza kunisaidia kuishare tena that comment or anything.
Basically nilikuwa nasubiria uweze kupatikana kwenye mtandao ili mwenye comment, mwenye swali aweze kuuliza ukiwa unasikia katika platform. Karibuni tuweze kuuliza swali ama comment.
Ya, nimesharudi. Asante sana.
Yes, karibuni, ndio muda wetu, na tumeshukuru kwa presentation nzuri Mr. Julius, ilikuwa iko so natural na kwa kweli ndio tunahitaji vitu vya namna hiyo. It was so live na nimeuliza participants hapa waweze kutuma reaction. Almost wote wametuma reaction kwamba ilikuwa ni ya moto, kwamba kweli kweli umehit kwenye pointi ambayo iliyokuwa inatakiwa. Kwa hivyo ni maisha ya kila siku ambavyo vitu kwa kweli vinatokea na hizo scenarios zipo, na inaonekana kabisa ilihitajika hii session ya leo ambayo imefanyika ili kuweza kuaddress hizo changamoto ambazo zimeendelea kutokea. So tunakaribisha kama kuna mtu atakuwa na swali, unaweza uka unmute mic yako ama ukatype katika chat box, tutalisoma swali na tutaliaddress kwa Mr. Julius. Karibuni sana. Ukimya huu unaonyesha kwamba somo limeeleweka, unaonyesha somo limeeleweka kabisa. Basi tunakaribisha kama kuna mtu ana mchango anataka kuongezea kitu fulani, unaweza uka unmute mic yako na ukatupatia mchango. Karibuni ndani ya dakika 2 hapo.
Maybe kwamba kama kuna maybe mtu ana swali lolote maybe anaweza kuuliza, nitashare hapa my email, my number, WhatsApp number. WhatsApp sometimes is better because sometimes sipo, lakini WhatsApp na email you can reach me anytime. Kama una swali tunaweza kuongea kidogo tu kama rafiki kama kuna changamoto tunaweza kuzipitia tukapata namna ya kupata solutions because everything is about sharing. Asante, asanteni sana.
Okay, yeah. Basi klasi hii inaonyesha ilikuwa ni klasi ya moto sana. Yeah, and hii inaonyesha kwa namna gani somo lilieleweka vizuri.
Mpaka maswali hamna, kwa hiyo inaonyesha tumeelewa vizuri. Um, kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuingia katika hii platform, kila Alhamis kunakuwa kuna hizi session ambazo zinafanyika na tumeita inaitwa Tanzania Mental Health Awareness Forum, kwao ni jukwaa la kujenga ama kuongeza uelewa wa afya ya akili. Kwa hivyo kunakuwa kuna mada mbalimbali na wazungumzaji mbalimbali, na lengo kubwa ni kutengeneza jamii ambazo zinakuwa ziko bora na zenye ustawi mzuri wa afya za akili.
Kuna excuse me, Mr. Bisheko.
Yes, ninaona hapa kuna message imeingia kwenye...
Kuna swali nimeona. Yes. Mm.
Yes, yeah. Ndio, nadhani unaweza ukaliaddress moja kwa moja.
Ah, nimeona hapo amesema naomba kuuliza kila kipindi ambacho wanaume anapitia changamoto ya kukosa kazi atulie tu akiwa hopeful au ajichanganye hata kwa kazi ndogo ndogo. Ya kama vile nimesema mwanaume lazima uwe na kazi. Kazi kabisa, lazima uwe na kazi. Kwenye maisha huwezi kukosa kazi, lakini shida yetu tunachagua, tunakagua kazi. Kazi zipo nyingi sana kwenye maisha na watu wengi wana kazi. Mi nataka kwa mfano nataka kuonyesha kitu. Kazi ambayo zinalipa sana nizo kazi ambazo zinaonekana kama ni chafu. Wanamume sana wengi wanataka vitu ambavyo viko clean. Matajiri wengi sana wanaanzisha na vitu ambavyo vinaonekana kama vichafu. Ukiangalia kwa mfano, ukienda Kariakoo, au ukienda mji wowote, vile vitu ambavyo viko street, viko vya business, biashara, maybe street what, au ndo wanasababisha movement ya hela ya fedha duniani. Hata taxpayers, those are the big taxpayers. Lakini hizo kazi watu wengi anaona mwanamke wake akimuona kama yuko barabarani anauza sijui anauza snacks, anauza nini, anaona vitu vya nani havina nani, havina maana. Lakini ukipata namna ya kuweka biashara yako hapo karibu na stendi, kuna watu wanapita kila siku kila siku. Kwa mfano, nina rafiki wangu mmoja Uganda, alikuwa anauza hizo apples, lakini hizo apples alikuwa na container, anaweka container yako ule nyumbani, anaziweka kule nyumbani, anapatafuta vijana, vijana wanachukua hizo apples, wanakuja mjini wanauza, na kila vijana namupa target. Na kuna watu wazima walikuwa wanachukua hizo apples pia wanauza, wale ambao wana experience kubwa. Unakuta mtu mmoja anauza hapo mia na kitu, 200, 300 kule jamaa anauza container inakaribia kuishi, anauza mtu ambaye aliko dukani, lakini huyo mtu wa street anauza pia vizuri, anapata hela ya kutumia nyumbani, anapata hela ya chakula. Lakini mtu mwingine ukimwambia simama pale barabarani uuze stand, hawezi. Ndio maana niwaambia, ukiona kuna aibu utapata aibu huko mji wa Arusha. Utaki watu wa Arusha wakuseme panda gari, enda mkoa mwingine, fanya hiyo kazi, koze itakulipa, uanzishe maisha, upate capital. Ukipata capital nzuri kwa muda kama mwaka moja miwili, rudi Arusha ufanye kitu ambacho kitakusaidia kuwa na fit, una fit kwenye society. Because sometimes people, for your mental health, you don't want people to laugh at you. But let me tell you, people, they don't care. People, they want you to live a good life. Lakini kama una mimi nakuwa tu secret. Go to a place and do something. Kuna kazi nyingi sana, kuna kazi sites, kuna kazi za kujenga nini, vitu vingi. Mimi kwa maisha yangu nilikuwa nafanya vitu vingi, hata kipindi nilikuwa nalipa ada yangu kuanzia form 4, but I was doing a lot of casual work mpaka campus, mpaka kumaliza university nilikuwa nafanya casual work. Watoto walikuwa wanafikiri watoto wenzangu shuleni mimi natoka family ya kitajiri, cause nilikuwa na hela zangu. The only challenge is ukinishika mkono hivi kwenye vidole ungekuta na kuumiza, cause nilikuwa na those cracks, but I had my money. Tukienda out, maybe we are going for a school party, I have money. Nimeshalipa ada, nimeshalipa vitu vyangu, lakini na hela zangu. So mwanaume wote jitambue, pata hela. Nobody cares where you got that money. Of course usiibe hela vitu vya watu, lakini pambana, utafute kazi upate hela. Asanteni sana. Kwa mfano kwa wale wenye elimu, awai wenye elimu za juu, mwenye elimu za juu, masters degree, PhD, elimu, let me tell you, my dear friends, education Is just a tool, ni just a tool.
Asante sana Mr. Julius.
Vile vitu nimekuambia, kwa mfano ndakuwa example ya Nigeria. Nigeria kuna elimu kubwa sana. Unaweza kukuta watu ambao wanafanya biashara street wana PhD lakini wanaingiza hela. Kuna mahali utafikia, utaacha vile vitabu vyako utaweka pembeni. Au watu ambao nimekuambia lazima nikupa strategy ya kutoka enda sehemu nyingine. Go to a place where nobody knows and start a life. Hizo degree na diploma na whatever masters PhD, hata ukiwa na PhD tano lakini una kazi, una chakula, they are equivalent to nothing. Kama huwezi kuitumia hiyo elimu kutafuta kupata hela, then haikusaidii chochote. Tafuta watu ambao wana elimu. Ndio maana unaona elimu kabisa ya biashara ni wale watu ambao wanaelewa biashara. Utamkuta, utauliza watu, muulize huyu nani akina Dangote na nani wote, hawezi kuambia kama elimu ndio ilimsaidia kufanya vitu vingi. So kwenye maisha nafikiri we shouldn't look at education as the tool for everything. Asanteni sana.
Asante, asante sana, hiyo imekaa vizuri. Eh, kuna swali lingine lolote? Naona maswali yamejibiwa yote vizuri. Eh, tunashukuru sana kwa kujibu maswali vizuri, mada imeeleweka. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kwa hivyo
Asanteni sana.
kwa wale ambao ni wageni, kila Alhamis kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku tunakuwa tuna hizi session, na ukienda katika social medias Instagram ukatamani kujoin katika community ya Akili Huru, unaweza ukakutana na link pale moja kwa moja, ukiklik itakupeleka katika WhatsApp group, then kunakuwa kuna discussion mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea na kupata update kuhusiana na wiki inayokuja, nini kitafuata, mada ipi itakuwepo na mwasilishaji atakuwa ni nani. Kwa hivyo kipekee, labda neno la mwisho kutoka kwa Mr. Julius, ikiwa kuna mtu basi hajasikia vyote, aondoke na kitu gani siku ya leo, unaweza ukamwambia nini yani?
Kwa mtu ambaye ameingia sahii, ana cha kwanza nataka nikwambie, akili yako ni maisha yako. Mtu asikupoteze maisha yako. Pambana, weka malengo yako sahihi. Competition yako ni malengo yako, sio competition ya watu wengine. Pambana upate maisha mazuri, pambana upate kazi. Wewe kama una elimu kubwa sana, kama hiyo elimu haijakusaidia, hii elimu ione kama tool. Kuna vitu itakusaidia kwa mbele, lakini kwa muda huu tafuta kazi ambayo itakusaidia kwenye maisha. Kazi tumesema kwa ufupi, kazi unaweza kupata popote. Kama una aibu kwenye sehemu ambayo uishi, travel and go to another place. Enda mbali mbali, hata si utoke nje ya Tanzania, hata Tanzania hapa. Tanzania ni nchi kubwa, enda mkao mwingine, anza maisha, start from zero. Utapanda the advantage utapata wewe una elimu. Hii elimu itakusaidia kuelewa kabisa namna ya kupanga maisha. Utafanya kitu kikubwa sana kuliko wale wengine wenyeji wa hiyo mji. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mr. Julius, that was amazing. Asanteni sana na kipekee napenda kutoa shukrani kutoka kwa Mr. Hussein Ali kwa kuattend katika hii session. Hasa hii imeandikwa Infinix Hot 50i. Unajifahamu jina lako ni nani? Asante kwa kuattend. James, asante. Lionheart, asante kwa kuattend. Neema Shayo, asante. Alafu kuna huyu ni Rachel nadhani au Rachel asante. Stara Jokolo, asante sana kwa kuattend katika session ya leo. Tukutane Alhamisi ijayo na kipekee Mr. Julius, asante sana sana sana. This is a good presentation. We hope to learn and to hear more from you.
Asanteni pia, Mungu awabariki sana. Asante, I'm available anytime.
Asante,
Nashukuru sana, mbarikiwe sana.
asante sana, asante Amina.